Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Dogo Janja pamoja na mpenzi wake. Watu wanasema kwamba Dogo Janja sasa hivi unazidi kunawili kwa sababu ya huyu mwanamke. Dogo Janja sasa hivi hata mziki anafanya kwa luxury, yani sio kama zamani unajituma, unataka kufanya, unafanya makazi sana. Katoa albamu yake Dogo Janja mwanzoni mwa mwaka huu, lakini hata nguvu ya kuipromote hajatumia nguvu sana kihivyo, kwa sababu sasa hivi mziki hafai kwa pressure tena, anafanya mziki kwa sababu ni kipaji chake, kwa sababu ni kitu ambacho pia anakipenda, lakini sio kwamba anataka pesa kupitia mziki. Sasa hivi mwanamke huyu ndo anamwezesha kila kitu, mambo anakuwa ni burudani, anakula vizuri, analala vizuri, anajua mambo ni bol bol sasa hivi, mambo ni hatari sana. Sikwambie mtu, naambiwa sikwambie mtu biata. Unajua zile ndo hiyo anachokipitia Dogo Janja. Ukiangalia sasa hivi Dogo Janja kiukweli amekuwa na nuru sana. Amekuwa anapendeza tofauti na zamani. Licha kuwa watu wanasema kwamba oh, anakuwa anachukua wanawake wakubwa, sio size yake, sio nini nini, ametoka kwa Irene Uwoya, ameenda kwa huyu mwanamke ambaye pia anaonekana ni mkubwa, vitu kama vile. Unajua yeye huenda ndo aina yake au ndo aina ya wanawake ambao anawataka Dogo Janja. Ndio maana mnamuona kila siku anakuwa anachukua wanawake ambao pia ni wakubwa. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Platinum zamani, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hizo picha akiwa na mpenzi wake. Watu wanasema kwamba penzi linamng'arisha sana Dogo Janja. Wanasema kwamba Dogo Janja sasa anazidi kung'aa kwa sababu ya huyu mwanamke wake, inaonekana kashampatia anachokitaka. Wanasema kwamba anapata dozi stahiki, ndio maana anazidi kupendeza huyu mwamba. Wanasema kwamba ukitranslate inakuja love makes the little one shine. Wanasema kwamba mambo ni mazuri sana. Jay, acha kutushawishi tuingie kwenye mahusiano. Tukizani tutang'ara kama Dogo Janja, kumbe tunaenda kufubaa kabisa. Jamani, mapenzi kuna kubahatisha. Unaweza ukapata ukapendeza na ukapata ukapatikana. Ya, iko hivyo. Unajua sio kila mtu kwenye mapenzi anaenjoy. Kuna watu ambao wapo kwenye ndoa wanatamani hata wawaambie na ndugu zake, jamani, jamani Kiswahili nataka kunichanganya. Oleweni basi na nyie, kwa sababu mimi maisha ya ndoa huku kwangu ni burudani sana, unajua. Kwa hiyo kuna watu ambao pia kwenye ndoa pia wanajuta kabisa na wanaambia ndugu zake, jamani, msisubutu kuolewa kwa sababu mambo ni mabaya kwenye ndoa. Kwa hiyo kila mtu ana bahati yake. Unaweza kuingia kwenye ndoa ukaenjoy maisha, kuna unaweza kuingia kwenye ndoa ukaharibikiwa kabisa na ukajuta ukasema mimi sitokuja kuolewa tena nikija kwa chick up au nikija kwa chano mwanamke mimi sitokuja kuoa tena, mimi sitokuja kuolewa tena nikiachana na mwanaume, unajua zile. Kwa hiyo kila mtu aga na bahati yake. Dogo Janja kama ana shine anapendeza, huenda yeye kapata bahati hiyo. Kwa hiyo asiwe chachu cha wewe kutamani kuingia kwenye ndoa kwa sababu eti yeye anapendeza na mimi nitapendeza hivyo, kumbe unaenda kuharibikiwa. Kwa sababu je, sio kwamba kwenye penzi kaweza ila mziki ndo hivyo, bye bye. Kwenye mapenzi kaweza lakini kwenye mziki ndo kwa heri jamani, bye bye. Wanasema kwamba hilo sio penzi, ni kazi ya macho matatu. Wanasema kaanza na kunenepa jamani. Kapungua jamani, kwenye swala la kunenepa mimi nakataa. Namuona kama vile kapungua sana Dogo Janja, kaisha sasa hivi. Yaani mwili wake umezofika. Sio kama yule wa kipindi kile anaanza game alikuwa mnene mnene, alikuwa bado mtoto lakini alikuwa na kamwili. Wanasema kwamba penzi linang'arisha jamani hadi raha. Wanasema kwamba mkorogo huyu anatumia. Wanasema kabisa ni Simba na jamani, hiyo ni simu yake ndio imemng'arisha hivyo na sio penzi. Au nyewe mnaona vibaya. Wanasema kwamba sio penzi jamani, mafuta hayo. Wanasema kwamba say something nice. Wanasema kwamba say something nice, kamera sio penzi. Kupendwa raha jamani, say something nice. Wanasema kwamba ameanza kuongezeka jamani kilo. Mambo yamekuwa ni burudani kabisa. Dogo Janja zamani alikuwa wa ovyo kweli. Unaambiwa huyu mwanamke ambaye kampata ni mwanamke ambaye ana pesa, ni mwanamke ambaye anajiweza, ni mwanamke ambaye ana kila kitu, unajua zile ana kila kitu. Yani kwa hiyo Dogo Janja yeye ni mwendo wa kula. Halafu kwao pia huyu mtoto wako vizuri kipesa nini, wana miradi tofauti tofauti, wana mambo makubwa, sio mchezo mchezo, sio export. Kwa hiyo kaeni kwa kutulia, wenye wivu mtahara damu. Wanasema kwamba mpaka amekuwa mrefu. Wanasema kwamba hawashtuagi hawa watu hawashtuagi kabisa, yani wapo wapo tu kapo yao, mimi hata sijawahi kuielewa kabisa, hakuna cha kung'aa wala nini, huyu ni mpuuzi tu, anajichubua siku hizi. Wanasema kama ukipendwa vizuri lazima ung'are jamani, ukipendwa vizuri Lazima ung'are. Natamani na mimi nipate wa kuning'arisha kama Dogo Janja. Basi kwamba ni yule yule tu, hajawahi kuwa Dogo Janja mwingine, alafu hizo ni picha tu jamani. Hawezi akabadilika eti akawa mzuri, hakuna kitu kama hiko. Basi kwamba hizo dogo hivi, Dogo Janja ana watoto wangapi? Anauliza tu jamani. Basi kwamba anapewa dozi kama kawaida mara tatu kwa siku, kwa hiyo lazima apendeze. Basi kwamba sema huyu dem wa sasa hivi wanaendana sana, tofauti na Irene Uwoya walivyokuwa. Yaani huyu wameendana kabisa na wanatoshana kabisa. Wanasema kwamba lazima chunusi zimwishe, mwache aendelee kung'ara maana jamani. Wanasema kwamba ila wabongo mna mambo. Say something nice J, in J voice. Wanasema kwamba endelee tu kushikilia hapo hapo, maana huku kwenye mziki tumeshamsahau na mziki umeshamshinda. Aendelee tu kung'ania mtoto wa watu ili asishuke, akijiachia tu ameporomoka kwa kila engo. Wanasema kwamba penzi au kamera, hebu usituchanganye na wewe, apige picha kwa kutumia Tecno tuone kama atatoka hivyo. Hizo ni filter tu jamani, hakuna hajapendeza wala nini, kuna wili hakuna cha kuna wili hapo. Anasema siku hizi hapondei tena, yuko vizuri sana, kaanza hadi kunenepa. Anasema kama hilo sio penzi, ni kazi ya macho matatu jamani. Hiyo ni kamera jamani. Uzuri gani wakati dogo yuko vile vile tu kama siku zote, hana uzuri wowote. Msimpambe, msimjaze macho, msimjaze kichwa. Huyu yuko vile vile siku zote. Wewe kwamba Dogo Janja, naona unakula maisha tu kwa sasa hivi. Dogo Janja naona unakula maisha tu kwa sasa hivi na shemeji yetu. New shame in town. Wanasema kwamba nakubali sana kaka, nakubali. Wanasema kwamba nikurure. Anasema kake Sindai. Wanasema kwamba fundi wa wanangu tunakupenda sana. Si kaandika nini hiki? Kaandika enjerati ayeena na nyori na renga enapi paini into akate ntumi enoje ena akapipi kaonyori kanyori anerenga. Jamani. Hiki ni si ni Kimasai, si ni kinini. Dogo Janja si unajua akili zake naye anazijua yeye mwenyewe. Wanasema kwamba dogo kama dogo, janja kama janjaro. Dogo kama dogo, janja kama janjaro. Unasema kwamba janja marav. I appreciate you nigga. Unasema kwamba Janjaro nakubali sana kaka. Endelea kutuwakilisha hivyo hivyo watu wa Arusha, chuganisium. Wanajikubali sana wamba wa kaskazini. Okay, hizo ni baadhi ya comment za watu kutoka kwa Janjaro akiwa na mpenzi wake hapa akiburudika, akifurahia, na kusema kwamba sasa hivi yeye ni mtu anayekula bata sana na mwanamke wake. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment kwa channel, kutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe, kushare na taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jack bless.